Mafundisho ya huisho wa Roho Mtakatifu. Na wiki iliyopita tulianza sehemu ya kwanza ambayo tuliongelea uhuisho wa roho. Unajua, tunapoongelea roho, nafsi na mwili, watu wengine wanaweza wasielewe. Lakini Biblia inatufundisha ya kwamba mtu ni roho, ana nafsi, lakini pia anaishi katika mwili. Katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 23, neno la Mungu linasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa neno la Mungu linachambua roho, nafsi na mwili, ya kwamba ni vitu tofauti vitatu, lakini hivi vitu vyote ndio vinamfanya mtu akawa mtu. Roho ni mtu, ana nafsi na anaishi katika mwili. Pasipo mwili hatutaiona roho. Roho haiwezi kukaa wala haiwezi kufanya kazi. Lakini pia nafsi ni muhimu sana katika mwili wa mtu, katika muunganiko wa mtu. Sasa leo tunaongelea uhuisho wa nafsi. Uhuisho wa nafsi. Nafsi kama nilivyosema ni sehemu ya mtu. Ndiko ambako hisia za mtu zinapatikana. Ndiko ambako utashi, fikra za mtu zinapatikana. Lakini pia ndiko ambako nia ya mtu hukaa. Kwa tunapoongelea nafsi, tunaongelea utashi, tunaongelea hisia, lakini pia tunaongelea nia ya mtu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7, anasema Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya nafsi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Tunaona kwa mara ya kwanza nafsi inatambulishwa katika Biblia ya kwamba baada ya ile roho kuingia ndani ya mtu, mwili wa mtu ukaanza kufanya kazi, na ulipoanza kufanya kazi mtu akawa nafsi iliyo hai. Kumbuka tumesema mtu ni roho, anaishi katika mwili na ana nafsi. Kwa nafsi inafanya kazi kutokana na matokeo ya mwili kuanza kufanya kazi. Nafsi inafanya kazi ya kutunza kumbukumbu zote ya yale mambo tunayoyaona, yale mambo ambayo tunayasikia, yale mambo ambayo tunayahisi, au mambo yoyote au hali zozote zile tunazokutana nazo toka uzaliwe mpaka sasa, zinatunzwa ndani ya nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi ya mtu ni muhimu sana, na ndio maana mojawapo ya Roho Mtakatifu anayofanya ndani ya mtu, namna mojawapo ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni kuhuisha nafsi ya mtu. Wakati wowote ambapo mtu anaendelea na ushirika na Mungu, Roho Mtakatifu huwa anahuisha nafsi ya mtu ndani ya mtu, kiasi kwamba nafsi yake inakuwa katika ubora na namna ile iliyokusudiwa na Mungu. Nataka tusome kitabu hiki cha Zaburi sura ile ya 23 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi sura ile ya 23 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kisha anasema, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Neno kuuisha lililotumika hapo ni neno la Kiingereza restore. Neno restore kwa Kiswahili unaweza kusema moja kwa moja kurudisha. Anarudisha. Kwa anasema huniuisha nafsi yangu. Kiingereza anasema he restores my soul. Na hii inamaanisha kurejesha katika ubora wake ule wa kwanza. Kwa anaposema huniuisha nafsi yangu, maana yake anairejesha nafsi katika ubora ule wa kwanza. Nataka uelewe vitu hivi. Nafsi ya mtu inaweza ikachoka, nafsi ya mtu inaweza ikazimia, nafsi ya mtu inaweza ikawa na kiu, nafsi ya mtu inaweza ikawa na njaa. Kwa anasema huniuisha nafsi yangu, maana yake anairejesha katika ubora ule wa kwanza. Inawezekana nafsi ya mtu imezidiwa, inawezekana nafsi ya mtu imekutana na changamoto ikalemewa. Kwa anasema huirudisha nafsi yangu katika ubora ule wa kwanza. Nataka nikupe mfano ulio hai. Kama unafahamu simu janja au unafahamu kompyuta, laptop, hivi vitu huwa tunatengeneza sehemu ya kuhifadhia vitu inaitwa backup.
Kama unafahamu, kwa mfano simu janja nyingi huwa zina backup katika emails za mtu husika. Kwa kama nina picha, nina mafaili, nina nyimbo, naweza nikazi backup katika email yangu, na baada ya muda fulani kwenye ile Google Store ambayo nimetunza, katika ile email ambayo nimetunza, nikipoteza vitu au nikatokea nimefanya makosa, nimefuta picha au mafaili kwa makosa, ninaenda kwenye backup yangu halafu nina restore zile vitu ambavyo vimefutika na kuvirudisha katika simu yangu. Kwa hiyo simu inarejea katika hali ile ya kwanza ambayo ilikuwa nayo kabla vitu havijafutika au kupotea. Sasa Roho Mtakatifu ndio anafanya hivyo. Mara nyingi katika maisha yetu ya kila siku, katika namna za kila siku ambazo tunakutana nazo, tunakutana na uchovu, tunakutana na makwazo, tunakutana na maudhi, tunakutana na vitu vingi ambavyo tunavisikia na kuviona na kuvihisi ambavyo vinaelemea nafsi yetu siku kwa siku. Kwa kila siku katika uwepo wa Mungu, inawezekana katika maombi, katika kusoma neno, katika kutafakari, kuna kitu Roho Mtakatifu huwa anakifanya kwa ajili ya nafsi zetu. Na ndio maana Daudi akasema katika Bwana anahuisha nafsi yangu na kuniongoza. Maana yake anairejesha katika ule ubora wa kwanza, anaondoa ule uchovu, anaondoa ile hali ngumu, anaondoa zile namna ambazo za mauzi na makwazo ambazo zinakuwa zimeelemea nafsi yangu na kuirudisha katika ubora ule wa kwanza. Unaweza ukawa upo katika maisha hayo, umekutana na mambo ambayo yakakufanya ukate tamaa, ukakutana na hali ambazo zikakuvunja moyo kabisa. Unachotakiwa uelewe, zile namna ambazo unazohisi kukata tamaa, kuvunjika moyo, kufadhaika, zinatokea ndani ya nafsi yako kutokana na vile ulivyokutana navyo, ulivyoviona, ulivyovisikia, ulivyovihisi. Yale mambo yanakuchosha kwa ndani. Sasa usipopata namna ya kuyaondoa, nafsi yako ikalemewa namna hii, na unakuta mtu anaamua kujiua. Unakuta mtu ambaye tunasema saa hizi magonjwa ya akili, anapata msongo, magonjwa ya afya ya akili, ni afya ya nafsi yake imelemewa na vitu kadhaa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa uwepo wake maishani mwetu, ashukuriwe Mungu kwa neno lake maishani mwetu, ambao kwa mara kwa mara, kadri ambavyo tunaitafakari, kadri ambavyo tunaendelea katika maombi, Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kutua mizigo ndani ya nafsi yetu. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 63 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, Zaburi 63 mstari wa kwanza anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Unaona, anasema Mungu wangu nini, nitakutafuta mapema. Huyu ni Mfalme Daudi. Kwa nini anasema nitakutafuta mapema? Wakati mwingine tunaamka asubuhi, namna kwa sababu ya yale yaliyotokea usiku, nafsi zetu zinakuwa ziko ovyo, ziko zimechoka, au zimekutana, umeota ndoto fulani ambayo umeamka nayo bado imeshikilia namna yako ya mwili. Kwa anasema nitakutafuta mapema. Kwa sababu nini? Nafsi yangu inakuonea kiu. Kuna namna iko katika nafsi yangu ambayo wewe tu ndio unaweza kuiganga, wewe tu ndio unaweza ukakata ile kiu, wewe tu ndio unaweza ukabadilisha ile namna, ukahuisha nafsi yangu na kuirejesha katika ile namna ya mwanzo. Kwa anasema nafsi yangu inakuonea kiu. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kuwaona watu wengi ambao waliota ndoto fulani na tokea hapo maisha yao yakabadilika kabisa. Inawezekana walilala je usiku wakashtuka kitu fulani kimetua labda kwenye bati au kimetokea sehemu fulani, na baada ya hapo maisha yao yakawa tofauti kabisa. Ni kwamba nafsi ilipopokea zile taarifa zilizoonwa au zilizosikia, ikaelemea ile nafsi, na kisha baada ya hapo yakaanza kuonekana madhara, kwa sababu mtu hakumruhusu Mungu ashughulike na ile nafsi. Tulipokuwa tunaongelea kuhusu uwisho wa Roho Mtakatifu, nilikwambia ni kuunganishwa na Mungu, kuletwa katika ushirika, kuletwa katika umoja na Mungu, kuwa hai mbele za Mungu. Sasa ukishakuwa hivyo hai mbele za Mungu, kitu cha pili ambacho ni muhimu kwa wewe Mkristo, kwa wewe ambao umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni uwisho wa nafsi yako siku Hata siku. Hakikisha usilale na uchungu ndani yako. Biblia inasema jua lisizame bado uchungu uko ndani yako. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuruhusu Roho Mtakatifu aondoe ule uchungu, kuruhusu neno la Mungu lipite ndani yako, liuishe nafsi yako, liondoe ule uchungu, liondoe ile hali, kwa sababu ikiendelea kubaki ndani yako itasababisha madhara hata katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawaelewi kwa nini kuna baadhi ya magonjwa huwa hayaeleweki chanzo chake. Mtu alikuwa na afya nzuri tu, ghafla ana pressure, ghafla ana kisukari, ghafla sijui mapafu yamefanyeje, figo zimefanyeje. Wakati mwingine madhara kama haya, magonjwa kama haya yanaanzia kutoka katika nafsi ya mtu ndani yake, kwamba nafsi imelemewa na jambo fulani ambalo limeumiza sana hisia zake, limechosha sana akili yake, limechosha sana nia yake, kiasi kwamba ule mzigo sasa nafsi inasukumia katika mwili. Ndipo ambapo mtu anaanza kutembea katika magonjwa ambayo haikuwa lengo wala haikuwa kusudi iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia mara kwa mara, siku hadi siku, ikiwezekana kila asubuhi, kila jioni, pata nafasi, litafakari neno la Mungu, omba katika Roho, muombe Roho Mtakatifu akujaze Roho Mtakatifu, ujae na uombe katika Roho, upate nafasi wa kutafakari na kukiri neno la Mungu, kwa sababu kadri unavyofanya hivyo unatua kila mzigo, unaondoa kila msongo ulioko ndani ya akili yako, ndani ya fikra zako, na ndipo ambapo unaweza ukaishi maisha ya utimilifu wa furaha na kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome mstari huu wa mwisho, alafu nitaomba kwa ajili yako. Yeyote yule ambaye unadhani una mzigo au nafsi yako imelemewa na kitu chochote. Zaburi 143 mstari wa 8 anasema, unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana nakuinulia nafsi yangu. Huyu mtunga Zaburi anaelewa nini anachokifanya. Ndio maana anasema unifanye kusikia fadhili zako asubuhi. Unaweza ukaamka asubuhi huna raha, Roho Mtakatifu anaweza kukufanya kusikia raha, kusikia fadhili za Mungu asubuhi. Unaweza ukaamka uko vibaya, au jioni ile ukawa umechoka sana, una uchovu mwingi, Roho Mtakatifu anaweza kauisha. Na anasema kabisa, kwa maana nakuinulia nafsi yangu. Siku ya leo nataka niombe na wewe, kama una msongo, kama kuna vitu vinaendelea ndani ya hisia zako, ndani ya akili yako, vimekulemea na unajua vimekulemea, Yesu Kristo anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anaweza kutoa mzigo kuanzia sasa. Sema, Baba, ninakushukuru kwa neno lako siku ya leo, ninaliamini, ninalipokea, ninakuinulia nafsi yangu sasa. Kila mzigo uliolemea nafsi yangu, kila hali iliyoshika nafsi yangu, kuanzia sasa ninaitoa ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaipokea furaha ya Roho Mtakatifu, na kuanzia sasa ninaishi maisha ya furaha, ya amani, ya upendo na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maneno haya, na mimi nataka nikuombee kuanzia sasa, amani ya Kristo itawale ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Furaha ile ya Roho Mtakatifu ndani yako ifunguke na kububujika kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Pendo la Kristo likaendelee kumiminwa ndani yako kwa Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila aliyeomba na kusema maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Asante kwa kuwa unaendelea kutufuatilia. Pia nakukumbusha kushare na kusubscribe, kualika watu wengine kujifunza neno hili ambalo litawabadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Shalom. Mungu amekubariki sana. Amen.